Mgombea ugavana kwa tikiti ya ODM huko Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir amezindua mgombea mwenza wake Francis Thoya na amewataka wanasiasa kuuza sera badala ya ukabila. Abdulswamad alitumia fursa hiyo pia kuzindua manifesto yake kwa wakazi wa Mombasa.
Mbwembwe na mahanjam zilishamiri katika hafla ya kumzindua mgombea mwenza wake Abdulswamad Sharif Nassir anayewania ugavana kwa tiketi ya chama cha ODM. Viongozi waliohudhuria wakikemea siasa za mgawanyiko.
Hatani na jamii fulani haikufai, kesho atamtia fitina mwingine ya kuwa wewe dini yako na jamii yako haifai mwingine. Tuwe ni wenye kuendesha mambo yetu yakiwemo ni siasa zetu kwa kuuza sera.
Viongozi hao wamekariri kuwa kila Mkenya ana haki ya kuwa Mombasa na nchi nzima na kutaka asasi husika kuwachukulia hatua wanaoeneza uhasama wa kikabila.
Huu mji ni kitovu cha makabila yote na dini zote katika Kenya ziko hapa. Hakuna yoyote ambaye anaweza kusema ya kuwa yeye ni bora kuliko mwingine.
Tutathibitisha haya tukiwaangusha wale wote wanaoleta ukabila Mombasa. Tuko pamoja? Tutawaangusha wote.
Abdulswamad Sharif anayelenga kumrithi Gavana Joho alitumia fursa hiyo kuweka paruanja baadhi ya malengo katika serikali yake endapo atatoa ushindi katika uchaguzi mkuu mnamo Agosti 9.
Na tukiweka manifesto yetu tutayaelezea kwa uwazi na upana njia gani Mombasa tunahisi inafaa kwenda.
Suala la elimu, umuhimu wa serikali ya kaunti kupata mapato kutokana na bandari, ajira kwa vijana, usalama sawa na kuboresha sekta ya afya ni baadhi ya masuala anasema ameyapa kipaumbele.
Tumezungumza kuhusiana na masala ya afya ya kuwa ni lazima kila mmoja licha ya hali yake ya mapato katika mfuko anaweza kuingia katika hospitali na aweze kupata matibabu bila ya kuwa na wasiwasi ya kuwa kwanza hana, pili hata kama anacho ni lazima aingie katika ufukara.
Abdulswamad Sharif Nassir atamenyana na aliyekuwa seneta wa Mombasa Hassan Omar kwa tiketi ya chama cha UDA, Mike Sonko wa chama cha Wiper, Hezron Awiti Bolo anayewania kiti hicho kwa tiketi ya Vibrant Democratic Party pamoja na Shafi Makazi wa chama cha Upya.